Mbiu ya mgambo ikilia, kuna jambo. Punda huyu anawaita wenzake tayari kuanza safari ya kuelekea likizoni. Na iwapo unashangaa ko wapi mchungaji, hayupo. Punda hawa wanafahamu njia.
They make some very special noise. So donkeys have a very special noise. When they shout, then other donkeys from far will hear that and they will also do the same. So it's like they pass that message that it is time to go on leave.
Hii ni safari ya mbali, safari ya kuelekea mapumzikoni baada ya siku nyingi ya kazi ya sulubu. Kama ahadi, kila mwaka wakati kama huu, punda hawa huwa wanaandamana kuelekea kwenye eneo la Oltepesi, kaunti ya Kajiado.
Hapa yangu saa hii haiko nyumbani.
Ndiko wanaelekea kufuta jasho lao kwa mwezi mmoja bila ya binadamu kuwasumbua.
Iko likizo, ukiwa hapa hakuna kazi anafanya.
Tunaarifiwa kuwa punda hawa ni wa karibu vijiji 10, wengine wakitoka maeneo ya mbali kama vile Namanga, umbali wa kilomita 86.
Ni ajabu sana, kwa sababu punda inatoka kule Nkororoi, mwingine inatoka Mbolei na anakuja kukutana hapa,
Na wenye punda hawa hawana budi kuitikia wito wao.
This is the time really that they also use force to come and start preparing to go to Oltepesi. And when they come to Oltepesi, then it's just similar like going to a conference.
Safari ya kuelekea likizoni ina changamoto nyingi. Kuna wanyama wengine ambao husubiri kuona iwapo watapata lishe kutokana na idadi kubwa ya punda hawa, lakini hamna tatizo. Hata wale wanaoumia wakiwa njiani wana uhakika kwamba hawataachwa nyuma. Baada ya dhiki ni faraja. Wamefika mwisho wa safari yao na huu ni wakati wa kujuliana hali. Na kunapokucha, punda hawa huwa wanatoweka kuelekea malishoni viungani mwa mji huu, wakihofia kwamba wenyewe watakuja kuwatafuta. Lakini ni kwa nini sehemu hii?
We have a herbal tree here called Orkuchachi. It's quite a thorny tree, but the donkeys really like it. So when it rains, this herb really grows and becomes big, and they are able to eat on it. And I think somehow it also reduces their stress.
Na jinsi mji huu unavyokuwa ndivyo migogoro kati ya wanyama na binadamu inavyozidi.
inajaa mpaka barabara. Hata wale wakaaji hii town, hata hawezi kulala, unapiga teke manyumba, hata hawezi tofautisha punda na mkora.
Sijui tuyaite nini, malimwengu ulimwenguni, au ni hulka ya kila mnyama kutaka kupumzika, angaa kurudisha mwili asante? Anne Mawathe, Citizen Nipashe.